بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tufikia babu nahi an sabbi rih, mlango ambao kutatajwa chini yake makatazo ya kutukana na kuutusi upepo unapovuma. قال رحمه الله تعالى: عن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا الريح، فإذا رأيتم ما تكرهونه فقولوا: اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به، ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. صححه الترمذي. باب النهي عن سب الريح. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد أن سب الريح سب لمدبرها وهو الله تعالى، لأنها تجري بأمره، فسبها مخل بالتوحيد. مناسبة وهو mlango kutajwa katika kitabu tauhid ni kuwa kuutusi upepo huenda mpaka kufikia kuwa unayemtusi ni yule anayeupeleka ule upepo, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu upepo watembea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuutusi ule upepo na kuutukana ule upepo ni jambo linalotia dosari tauhid ya Muislamu, jambo linalotia upungufu tauhid ya Muislamu. عن أبي بن كعب رضي الله عنه. أبي هو أبي بن كعب ابن قيس الأنصاري الخزرجي رضي الله عنه وأرضاه. أبي بن كعب رضي الله عنه jina lake kamili ni Ubay ibn Ka'b ibn Qais al-Ansari, naye ni katika kabila la Khazraj. Shahida al-Aqaba athaniya min dhimn as-70, katika wale 70 waliompa bai'a Mtume sallam, bai'at al-Aqaba athaniya, yeye alikuwepo radiyallahu anhu wa ardhah. سيد القراء، بل جمع القرآن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وقرأ القرآن كلها على النبي صلى الله عليه وسلم. Ubay ibn Ka'b ni miongoni mwa sahaba wachache katika Ansar ambao walihifadhi Qur'ani yote wakati wa Mtume sallama akiwa hai. Na alisoma Qur'ani yote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mpaka mwisho. Ni katika qurra as-sahaba. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua yeye akiwa ndio wa mwanzo katika Ansar katika wanaoandika wahi. Fahuwa katibu wahi nabii sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa miongoni mwa masahaba walikuwa wakimwandikia Qur'an Mtume sallama inaposhuka, radiyallahu anhu arda. Sayyidul qurra. Na imethubutu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala amsomee Qur'an Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu arda. Akamuita Mtume sallam Ubay, qala amarani Allah subhanahu wa ta'ala an aqra alayka al-Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha mimi nikusomee wewe Qur'an. Qala Allah sammani, Allah subhanahu wa ta'ala amenitaja mimi kwa jina kuwa uje unisomee mimi. Qala na'am, Allah ameniamrisha nikusomee wewe Ubay Qur'an. Fabaka radiyallahu anhu wa ardahu farahan, akalia radiyallahu anhu wa ardahu kwa furaha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amsomee Ubay radiyallahu anhu wa ardahu Qur'an, na kuonyesha namna alivyokuwa amebobea katika usomaji wa Qur'an. Sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo walisoma Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho mbele ya Ubay ibn Ka'b, faajazahuma radhiyallahu anhu wa arda. Shahida al-Aqabata wa Badran wal mashahida kullaha. Huyu sahaba alihudhuria bai'atul Aqaba, alihudhuria vita vya Badr, bali wal mashahida kullaha, hakuna vita na tukio lolote alikwenda Mtume sallam isipokuwa Ubay ibn Ka'b alikuwepo. Vita vyote alihudhuria radhiyallahu anhu arda. قيل مات في خلافة عمر وقيل في خلافة عثمان سنة 30 وهو الراجح رضي الله عنه وأرضاه. نسيك ولبكوفة رضي الله عنه وأرضاه. يقول أحد التابعين لا يحضرني اسمه، فرأيت الناس في المدينة ملأوا سككها وطرقها، niliwaona siku hiyo watu wa Madina wamejaza njia za Madina, watu wengi sana. Faqultu ma linnas, kuna nini leo, watu wana nini? Qala faqila li hal anta min ahli almadinati, wewe ni katika watu wa Madina? Qultu la. Qalu mata alyawma sayyidu ahli almadina, leo amefariki bwana mtukufu katika watu wa Madina, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu wa arda. Watu Madina nzima wakaenda kumzika radhiyallahu anhu wa arda. Apokea hadithi Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la tasubbu ar-rih, ay la tashtumuha wa la tal'anuha liluhuqi dararin bisababiha, msiutukane upepo, msiutusi upepo wala kuulani kwa sababu ya madhara yanayopatikana kwa ajili ya upepo kama huo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza katika lile ambalo ni la kheri, ambalo atakikana Muislamu ashikamane nalo. Akasema fa idha raaitum ma takrahun ay min ar-rihi imma shiddata harriha au bardiha au quwwatiha. Mkiona jambo lolote ambalo ni lenye kuwakirihi katika upepo, imma ule upepo uwe ni moto sana hasa wakati wa joto, au ule upepo una baridi sana, au ni upepo unaovuma kwa nguvu sana. Haya yote ni mambo ambayo mtu yuakirihi, hapendi kuyaona. Kwa mkiona jambo lolote ambalo la wakirihi na kuwaudhi kutokamana na ule upepo, faqulu, basi semeni Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih ila akhirih. Ruju'un ila khaliqiha wa mudabbiriha bisu'alihi khairaha wa daf'a sharriha. Watu warudi kwa yule aliyeumba ule upepo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwa yule anayeupeleka ule upepo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuomba kheri inayopatikana ndani ya upepo kama ule, na kumuomba awazuilie shari inayopatikana katika upepo kama ule. Na lau kama watu wangelikuwa wakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanapoona kinachowakirihi katika upepo, basi biidhnillahi ta'ala Allah atawahifadhi kutokamana na shari ya upepo kama ule. Lakini upepo unapokuja ukawa wavuma kwa nguvu, wengi katika watu wajisahau, ukawaona waanza kuutusi ule upepo na kuulani ule upepo. Kwa kufanya hivyo wakamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye anayeupeleka ule upepo, yeye ndiye aliyeumba ule upepo bila wao kujijua. Na ndiyo sababu al-Imam al-Mujaddid akataja mlango huu, kwa sababu watia dosari tauhidi ya Muislamu. Usawa ni kuwa anapoona chochote kinachomuudhi katika upepo, basi moja kwa moja aelekee kwa muumba wa ule upepo, aelekee kwa yule anayeupeleka ule upepo, amuombe kheri iliyoko ndani ya upepo kama ule, na amuombe amuepushe na shari iliyoko ndani ya upepo kama ule. Sababu upepo Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine huutumia kuangamiza watu kama walivyoangamizwa Ad. Kwa hiyo kuna watu waliangamizwa huko nyuma kwa huu upepo tunaoona. Ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe kutokamana na shari yake. المعنى الإجمالي للحديث: ينهى صلى الله عليه وسلم عن سب الريح. Mtume sallama akataza kutokamana na kuutusi au kuulani upepo, liannaha makhluqatun ma'muratun min Allah, kwa sababu upepo ni kiumbe tena kinachofuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayekipeleka kiumbe chake kama hiki. Fasabbuha sabbun lillahi wa tasakhutun liqada'ihi. Kwa hiyo kuutusi ule upepo ni kama kumtusi muumba wa upepo ule ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika ndani yake yaonyesha mtu kukasirika na kufanya hasira juu ya jambo ambalo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. ثم أرشد صلى الله عليه وسلم إلى الرجوع إلى خالقها بسؤاله من خيرها والاستعاذة به من شرها، لما في ذلك من العبودية لله تعالى، وذلك هو حال أهل التوحيد. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuongoza kurudi kwa yule aliyeumba ule upepo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa turudi kwa muumba na kumuomba kheri iliyoko ndani ya upepo kama ule, na kujikinga na Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka hifadhi Kutokamana na shari inayopatikana ndani ya upepo kama ule. Sababu kwa kufanya kitendo kama hiki ndiyo kuonyesha kuwa wewe ni mja kweli unayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo hali ya watu wa tauhid, daima warejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi an-nahya an sabbi ar-rih, ndani yake muna makatazo kutokamana na kuutusi au kuutukana upepo. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Awalan, annahyu an sabbi ar-rih, makatazo kutokamana na kuutusi upepo. Liannaha khalqun mudabbarun fayarji'u as-sabbu ila khaliqiha wa mudabbiriha, kwa sababu upepo ni kiumbe tena kinachopelekwa, hakiendi isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeupeleka upepo anavyotaka yeye. Kwa hivyo lile tusi unaloutusi ule upepo litarejea kwa yule aliyeumba upepo kama ule na anayeupeleka upepo kama ule. Kwa chunga ulimi wako wakati upepo unapovuma, angalia kile unachokizungumza, kwa sababu kile utakachokizungumza dhidi ya upepo kama ule, kumbuka aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, na anayeupeleka upepo kama ule ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usawa ni kurudi na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kheri ya upepo kama ule, na kutaka ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari inayopatikana katika upepo kama ule. Thania, الرجوع إلى الله والاستعاذة به من شر ما خلق. Si katika upepo tu, bali katika kila kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala ili akuhifadhi na akulinde kutokamana na shari ya kiumbe kama kile. Na ndio hayo anayoyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kwa hivyo wajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya kila kiumbe alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu vipo baadhi ya viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake amejalia ndani yake kuna nini? Kuna shari. Kwa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe kutokamana na shari ya vile viumbe alivyoviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeviumba na yeye ndiye anayevipeleka anavyotaka yeye. Bila shaka ukirejea kwake atakuhifadhi kutokamana na shari yake kiumbe kama ule. Thalitha, أن الريح تكون مأمورة بالخير وتكون مأمورة بالشر. Ule upepo mara nyingine huamrishwa khairi na mara nyingine huamrishwa shari. Ndio kuona baadhi ya nchi ambazo maasi ukithiri, mara watumia upepo wauita Katherina, mara watumia upepo wauita Maria, mtaita paka mchoke. Maadamu muasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hutuma jeshi lake kama hili kwa ajili ya kuwaadhibu watu wanapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani sisi tuna ubora gani juu ya Ad na Thamud na wengineo katika wale umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza kwa wao kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Muzammil, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu ar-rasul fa'akhadhnahu akhdhan wabila, ay shadidan. Ni kama kutuambia ikiwa Firaun alimuasi mtume wangu na mimi nikamwadhibu, basi nawaonya nyinyi Msimuasi mtume wangu nikawaadhibu kama nilivyowaadhibu waliokuwa kabla yenu. Kwani sisi twasoma katika kitabu cha Allah, Allah atueleza namna alivyoangamiza umma waliokufuru kule nyuma. Kuna faida gani kuzungumziwa Ad na Thamud na ashabu Madian na wengineo, wakati wote hao washaangamizwa? Hakuna mtu wa Ad atakayeketi leo asikiza Qur'ani yasomwa watajua wao, la, ni sisi ndio tunaosoma. Kwa hapa hawakukusudiwa wao, tumekusudiwa sisi. Bimaana msije nyinyi mkafanya kama wao na nyinyi mkawaadhibu kama nilivyowaadhibu wale. Sasa ikiwa nyinyi mtakufuru na kumkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wengine kufikia kumtusi na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini msiadhibiwe kama walivyoadhibiwa waliokuwa kabla yenu? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala yantaqim min adh-dhalama. Ndio ukaona baadhi ya sehemu hizi ambazo kufuru imeenea na maasi yamekithiri, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hutuma upepo kama huu ukaangamiza watu kikweli kweli, lakini watu wapata ibra ya mambo ambayo huwapata kwa ajili ya maasi wanaoyafanya. Kwa hivyo huu upepo wakati mwingine hutumwa ukaamrishwa kheri, ukaleta mvua, upepo ukaleta kheri, talqih katika mimea waita pollination, ukatoka sehemu moja ile mbegu kaenda kwingine, miti ikazaa. Kuna faida nyingi sana. Wa arsalna riyaha lawaqiha. Kwa kuna fawaidi nyingi sana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hujalia ndani ya upepo, kama vile huwaadhibu watu kwa kupitia upepo huu. Al-irshadu ila al-kalam an-nafi' idha ra'a al-insanu ma yakrahu lis-salamati min sharrihi. Tuelekezwa katika kuzungumza maneno yaliyo manufaa mtu anapoona kile anachokichukia ili kusalimika kutokamana na shari yake. Wewe una shari ya jambo fulani, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na shari kama ile. Elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan. Allah atakuhifadhi kutokamana na shari ya kila kiumbe alichokiumba subhanahu wa ta'ala. Kwa wakati wowote ambapo waogopea shari ya aina yoyote, kimbilia kwa muumba anayepeleka mambo yote, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe kutokamana na kila jambo ambalo walikirihi na kulichukia. Wakati wote unapoona upepo ukivuma, wavuma kiasi ambacho husababisha mambo ambayo wayakirihi na kuyachukia, basi si kuutukana na kuutusi ule upepo, bali ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bihi wa na'udhu bika min sharri hadhihi ar-rih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.